Morogoro.
Siku ya wajane duniani ambapo wanawake wajane nchini wameungana na wenzao katika kuadhimisha siku ya wajane duniani, huku kubwa likiwa ni dhulma mbalimbali ikiwemo kupokonywa hati miliki za ardhi na tamaduni zinazowanyima uwezo wa kupata haki yao kikatiba, huku wakiomba serikali kufanya marekebisho ya sheria za mirathi. Tujiunge kwa undani wa taarifa hiyo.
Timiza wajibu wako, mpe haki mjane. Hii ni kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wajane duniani ambayo huadhimishwa kila Juni 23 kila mwaka kwa mujibu wa chama cha wajane nchini TAWIA. Kupitia kwa mkurugenzi wake Rose Sarwati, amesema kauli mbiu hii inaakisi umuhimu wa kufanya marekebisho ya sheria kandamizi hasa za sheria za mirathi, ambapo mjane haonekani kuwa anastahili katika mali za marehemu mumewe, hata zile alizochangia kuchuma. Katika maadhimisho ya siku ya wajane duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bibi Sihaba Nkinga, katika maadhimisho hayo amesema hakuna mwanamke anapaswa kupoteza hadhi, utu, ustawi au kipato chake eti kwa sababu amefiwa na mumewe, na kuwataka wanawake wajane wote nchini kujiunga katika vikundi vya kijasiriamali ili kuweza kumudu maisha na kukabiliana na changamoto zote za kiuchumi.
Kujiwezesha kiuchumi ndiyo njia pekee inayoweza kutuondoa katika matatizo mengi. Mengine yote tunaweza tukazungumza, lakini kubwa ni lazima tuendelee kujiwezesha kiuchumi. Ndio maana naunga mkono sana swala la TAWIA kuwawezesha wajane hawa kuwa katika vikundi vya kiuchumi. Niwaombe sana na niendelee kusisitiza, bado tuendelee kujiunga katika vikundi vyetu kiuchumi, na sisi kama serikali tumejielekeza huko kwamba kama mtakumbuka wale ambao walikuwa wanafuatilia, tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye naye ni mama alizindua rasmi jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi, lakini hili ni lazima tuungane naye kwa pamoja.
Bi Sihaba amesema ni jukumu la kila mtu kulinda haki za binadamu na utu wa wajane kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa kutokomeza ubaguzi dhidi ya wanawake na ule wa haki za mtoto, na kusisitiza kuwa ni vyema kila mtu kuahidi kuchukua hatua thabiti kuwezesha wanawake, kuendeleza usawa wa kijinsia na kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake, na serikali itakuwa mstari wa mbele katika kuwawezesha wanawake wajane nchini.
Ni vizuri sisi kama walezi ambao tumebaki na familia kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakwenda shule wanamaliza kama ambavyo inastahili. Katika kuwezesha, nafahamu elimu ni bure, lakini kuna swala la kuwawezesha watoto hawa, kuwapa uniform, kuwapa viatu, kuwapa madaftari. Sasa huduma kama hizi pia wenzetu wa Benki ya Wanawake wametoa fungu ambalo mama mkijiunga mnaweza mkapata huduma hiyo. Mimi naomba hiyo pia itumike. Ni juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba inaendelea kuwahudumia wamama, lakini katika wamama tunafahamu yako makundi mbalimbali kama wajane pia ni kundi la kina mama. Lakini pia naomba niseme sana tena kwamba serikali pia tunao mfuko wa wanawake kupitia kwenye wizara ambayo naisimamia, upo mfuko wa maendeleo ya wanawake. Mfuko huu unatoa mikopo.
Huku baadhi ya wajane wakisema kuwa kuna umuhimu wa kuandika wosia, jambo ambalo ni muhimu na litapunguza matatizo mengi ya wajane, na kuwepo na sera ya wajane Tanzania itakayoweka bayana masuala ya wajane na changamoto na jinsi ya kutatua changamoto hizo ni muhimu. Chama cha Wajane Tanzania TAWIA kimesema kinahitaji nguvu ya ziada kutoka serikalini na wadau wengine ili kuwapa mitaji wajane waliopata mafunzo ya ujasiriamali ili kuendeleza ujuzi walioupata. Kutoka Dar es Salaam, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.